Kaingia 150 mpaka Majengo anakulala. Mfadhili kamwambia bwana, ngoma inakushinda. Akaambia kesho na kwenda na swali la Mungu wa Waislamu yuko ndani ya Jahannam. Kapiga Kiingereza cha nasari maskini, kuja kuletewa cha chuo kikuu. Daniel anasema watu hawajaelewa jamani, watu hawajaelewa. Mimi nawauliza watu, asielewa nani? Watu wote mikono juu. Danieli kimya, kaona hii aibu, hii aibu. Hivyo akisikia mke wangu Dar es Salaam kwamba ngoma imenishinda mimi, kweli anaweza kunipa huyu? Simba Ulanga yuko hapa Arusha, hajatia mguu hata siku moja, anazunguka tu mitaani Umanalaundi. Simba Ulanga anajua sisi tuko hapa, wanaume tuko hapa, maana wao wanaangalia safu hawa. Wakishaona Luvanda yupo mwenyekiti, wanajua hataki mchezo. Mazinga yuko pembeni, wanajua huyu mnyanyasaji. Mpiringu yuko pembeni, wanajua mzee wa nahau na lugha. Abdulaziz Lantisi yuko pembeni, huyu baba maasira, akikupiga swali unapasuka. Sasa Danieli kaona Waislamu mnatuharibia mikanda huko. Danieli kaona sasa hii aibu nakokwenda, mtasema hawajaelewa vipi? Narudia tena, kama yuko msomi wa Kikristo aje atafsiri maana ya over hapa msikitini, atueleze ni in au on au over, sio kubabaisha watu. Maana Danieli ni mwimba kwaya Mnazi Mmoja. Kuna watu wana hela wanamkodi Danieli, wallahi, na Danieli anajua anakodiwa, analipa 10,000 anaenda kuimba kwaya, zinatengenezwa kanda, wenzake wanauza, yeye kabaki wapi? Ala yuko motoni. Njoo usilimu, muda unakwisha. Tumeambiwa hapa msikitini kuna upungufu wa nafasi ya Muislamu mmoja tu anatakiwa. Sasa akija kasilimu mtu, usije ukasema nao nataka kusilimu, nafasi zimejaa. Angalia, nafasi zimejaa. Leo Danieli, fabuhita alladhina kafaru, waliokufuru aibu zimewashuka. Ndio huyo Danieli. Sisi hatubabaishi, ndio maana sisi watu tunawaambia hatutaki ngondo, ubishi hatutaki. Swala likieleweka basi. Watu hawajaelewa, wewe tu maskini una chuki binafsi na Uislamu, una chuki binafsi na Uislamu. Waislamu, kuna maswali huko mbele,
Ndiyo, lipo swali huko.
lipo lingine.
Ndiyo, Emmanuel amerudi.
Nani yupo?
Yuko Emmanuel hapa.
Ampe Emanueli. Afadhali ya Emanueli maskini anajitahidi hata kumtetea Yesu. Kila kiulizwa habari ya Mungu anaona Yesu sio Mungu, anatafuta andiko lingine. Lakini Danieli ameshangaa tu. Ndio maana nikasema Uislamu sio amefunika chakula, amepika chakula kisha akakifunika. Kwa hiyo ukija mgeni ukifunua, maana yake umemkashifu mwenyeji wako. Kule kukiacha wazi, maana yake umekikashifu. Maana yake ukweli ukiwekwa wazi, maana yake ndio kashfa katika Kiarabu. Utasikia ubana kakashfu, maana yake kaweka kitu wazi. Kilikuwa kinafichwa na kina Danieli, kilikuwa kinafichwa na makanisa. Waislamu wakaja wakasema, Yesu Muislamu, kashfa hiyo. Wenzenu wamefanya siri, nyinyi mnaweka hadharani. Imekuwaje? Ndio maana Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia sisi Waislamu, msitoe siri zenu kuwapa hawa makafiri, kwa maana wao ni marafiki wao kwa wao. Kwa nini Mungu alikuwa anasema hivi? Alikuwa anaonea makafiri wasipewe siri? Alikuwa anajua hawawezi kutunza zile siri. Yesu aliwapa siri moja tu, cheza shingoni. Jamani, Yesu Kristo si washatoa siri hiyo? Yesu akamwambia msitoe siri, wao wakatoa. Ndio maana alivyokuja mtume, Mungu akamwambia na nyinyi Waislamu msitoe siri zenu kuwapa hawa, wataziwekeni hadharani. Tizameni, Yesu aliwapa siri wakashindwa kuitunza, wakakwambieni kwamba Yesu ni Kristo. Haya, Emmanuel, swali lako linasemaje?
Swali langu napenda kuuliza kwamba mwisho wa dunia umefika.
Ndio.
Naam bwana.
Na Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua mwana wa Adamu atarudi kuja kuwanyakua watakatifu.
Ndiyo bwana. Ndiyo bwana.
Na Biblia pia inaendelea kusema katika ile Mathayo sura 24 mstari kuanzia wa kwanza mpaka 18.
Ndiyo bwana.
Anasema popote pale ulipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai.
Ndiyo. Naam bwana.
Akazungumza kwamba jitayarisheni, kesheni, muwe tayari ili saa itakapofika muweze kunyakuliwa.
Ndiyo bwana. Ndiyo bwana. Ndiyo bwana. Naam.
Na ukisoma pia katika Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 5, hebu Jafari asome alafu niendelee na swali langu.
Asoma Jafari. Naam, alafu jenge hoja. Hayo ndio maswali.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 5, si ndivyo eh?
Naam.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 5 inasema, na watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Niendelee? Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama hukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai.
Swali langu, ikiwa wafu watafufuliwa ili watoe hesabu kwa habari ambayo walihubiriwa kabla ya kufa kwa habari ya Injili, na ninyi ndugu zangu Waislamu mnaona kana kwamba Injili haifai, hamumwamini Yesu ili kwamba apate kuwaokoa.
Naam bwana. Ndiyo bwana.
Je, siku ya mwisho Biblia inasema kwamba Yesu ndiye atakayehukumu wanadamu wote walio hai na waliokufa. Tukisoma katika kitabu Matendo ya Mitume,
Auliza swali lako kwanza, uliza swali lako.
ndio maana yeye nataka kunyoosha tu lugha kwamba katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 42 mpaka 43 anasema kwamba huyo manabii wote umshuhudia ya kwamba kila mwamini atapata ondoleo la dhambi. Sasa ikiwa Yesu ndiye atakayehukumu wanadamu wote wenye mwili, je, ndugu zangu Waislamu hamtaki kumwamini Yesu kwamba yeye ndiye Mwokozi na ndiye atakayehukumu siku ya Kiyama? Je, siku ya Kiyama mtaenda wapi?
Aya Mazinge.
Usinikorofishe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnajua kazi tunaifanya nyi Waislamu wa Arusha, mngejua hii kazi watu waishakaa jela kwa hii kazi. Mmeona Danieli katoka mbio hapo, katuletea Kiingereza broken English. Sasa alivyotafsiriwa katika vocabulary English akaona hapa ni aibu, bora niende kwa mfadhili wangu nikamweleze. Na huyo mfadhili wako aibu hana, ana mfadhili mtu hata kusoma hajui. Nashangaa ndugu yangu anasema kiama kimefanyeje? Hebu mpe mic.
Mwisho wa dunia umekaribia.
24:36 Mathayo. We mnafiki na we vile vile.
Mathayo 24:36 inasema, walakin habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba pekee yake.
Mpe maiki. Yesu anasema siku ya mwisho anaijua nani?
Baba,
Wewe kwa nini umesema imekaribia? Ndio maana nikakwambia wewe mnafiki.
kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia.
Subiri kwanza. La kwanza, la pili ukasema Yesu ndio atakayekuja kuhukumu. Sawa?
Sawa.
Una uhakika?
Ninao
Una uhakika?
uhakika, ninao tena mkubwa kabisa.
12:44 Yohana
Yohana 12:44. Subiri kwanza tunasoma alafu tutajenga hoja. 12:44 Yohana. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
akasemaje? Ndiyo. Sawa. Sawa kabisa.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Sawa.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Ndiyo. Sawa.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu.
Mpe maiki. Yesu anasema mtu akiyasikia maneno yake asiyashike, Yesu afanyeje?
Hamuhukumu ila lile neno alilolisikia ndilo litakalo mhukumu.
Hebu ngoja, mbona unaenda mbio mbio?
Amesoma nusu.
Ampe amalizie.
So anasema mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu.
Ndiyo. Mpe maiki. Yesu anasema amekuja, yeye hakuja kuhukumu nini?
Ulimwengu.
Ndio maana nikasema
Bali ulimwengu kufanyaje?
subiri kwanza. Ndio maana nikasema hivi, wewe ni mnafiki kwa sababu gani?
Sawa. Sio kweli.
So, unasemaje?
Sio kweli.
24:24 Mathayo. Kama sio kweli.
Mathayo 24:24.
Ndio.
Amekataa kwamba sio mnafiki.
Umekataa kama wewe sio mnafiki, sikiliza hiyo.
Sikiliza, kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Mpe maiki. Andiko linasema watatokea kina nani?
Makristo wa uongo.
Mimi ni Muislamu, we ni nani? Mimi ni Muislamu, we ni nani?
Mimi ni Mkristo wa kweli.
Rudia andiko, takbir. Wewe ndio maana nikasema hivi. Ndio maana nikasema hivi, wewe ni mnafiki kwa sababu kila analosema Yesu na wewe unakuja unasema tofauti. Ndio maana Yesu anasema kwa maana
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Mpe maiki. Yesu anasema watatokea makristo wa nini?
Wa uongo.
Mimi ni Muislamu, wewe ni nani?
Sawa. Unajua swali unalouliza ufafanui.
Jibu kwanza swali. Mimi ni Muislamu, wewe ni nani?
Sawa kabisa. Ndio maana nasema hivi,
Kwanza rudia andiko. Rudia.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Mpe maiki. Umelisikia andiko?
nimesikia vizuri na ninalifahamu.
Linasemaje?
Ungefahamu alikuwa anaeleza nini.
Ngoja kwanza. Linasemaje?
Tatizo unalikatakata kipengele.
Ngoja kwanza.
Lakini kama ungefafanua ilivyoandikwa, ungeelewa maana na watu hawa ungewafundisha jinsi inavyopaswa.
Jafari, hata kanisani utamkuta padri anasema leo Wakristo tufungue Mathayo 3 au Yohana 3:16.
Naam.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Kamaliza. Anasoma mstari mmoja tu. Usitaki kutukorofisha. Rudia andiko.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Kina nani wa nini? Mpe maiki huyo. Nani watatokea?
Makristo wa uongo.
Mimi ni Muislamu. Na nani?
Ndio maana nasema.